Umuhimu wa kutopoteza viwango vya ubora wako. Umuhimu wa kutopoteza viwango vya ubora wako. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa, na tunapoona juu ya uumbaji ambao Mungu alifanya, kuna kitu ambacho tuweza tukajifunza. Baada ya Mungu kuumba kila kitu, aliumba mbingu na nchi, akaumba wanyama na mimea, akaumba watu, kila kitu. Baada ya kuumba, tunasoma kwenye mstari wa 31, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa na Mungu, Biblia inasema baada ya kuumba kila kitu, na Mungu akatazama, ameumba mbingu, kaumba nchi, kaumba wanadamu, kaumba wanyama, kaumba kila kitu. Akatazama kila kitu alichokiumba, akaona ni chema sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna wakati ambapo mambo ambayo tunapitia, changamoto ambazo tunapitia, vitu ambavyo tunapitia, shida ambazo tunapitia, maisha ya dhambi, chochote kile kinaondoa ubora ule wema ambao Mungu aliukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye nataka tuone habari zake kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Sasa hapa kinatajwa juu ya kuelea kwa chuma cha shoka. Na kwa wale ambao hamjaelewa habari hii, nitawaelezea kwa kifupi. Biblia inataja wana wa manabii. Wakati Eliya nabii alipokufa, kuna mtu alichukua nafasi yake ambaye anaitwa Elisha. Hasa Elisha katika mambo ambayo alifanya, alifungua chuo. Kwa sasa ni kama vyuo ambavyo vinaitwa vyuo vya Biblia. Kwa hiyo alifungua chuo cha Biblia. Na wana wa manabii, yani manabii ambao walikuwepo, watoto wao walikuwa wamekusanyika katika kile chuo, walikuwa wanajifunza mambo mbalimbali. Na walikuwa wanakaa chuoni, kulikuwa na sehemu za kusomea, kulikuwa na sehemu za kulala, kulikuwa na sehemu wanafanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo wakawa walikuwa ni wengi. Na walipokuwa ni wengi, ile sehemu ikawa inabanana, ikawa ni ndogo kuliko wingi wao. Wakamfuata Elisha mtumishi wa Mungu. Wakamwambia mtumishi wa Mungu, mahali ambapo tunakaa pamekuwa padogo. Mahali ambapo tumekaa pamekuwa panabanana kwa sasa hivi, pamekuwa ni mahali ambapo ni padogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uturuhusu twende tukakate miti. Tukakate miti. Halafu tukisha kata miti tuje tujenge nyumba, tujenge kwenye maeneo haya tupate sehemu za kukaa zaidi. Na Elisha akamwambia hiyo ni sawa, nendeni tu. Lakini sasa walipokuwa wanakwenda kukata miti, mashoka hayakuwa ya kutosha. Kwa hiyo wakaenda kuazima mashoka kwa majirani, wale ambao wanazunguka lile eneo, wanazunguka kile chuo, wakazima mashoka. Na walipoazima mashoka, karibu kila mtu akawa na shoka, wakaenda kukata miti. Na miti ilikuwa inapatikana katika eneo zuri kabisa kwa wingi Karibu na mto. Kwa hiyo walipokwenda pale wakaanza kukata mashoka. Kumbuka ni wana manabii. Hawa ni watu waliookoka. Hawa ni watu wanaompenda Bwana. Hawa ni watu ambao wanaishi maisha matakatifu. Hawa ni watu ambao wanahubiri Injili. Lakini walipokuwa wanakata ile miti, wakati wanakata, mmojawapo chuma cha shoka. Mashoka tunafahamu haya ambayo yanapasua kuni na mambo mengine. Chuma kile cha shoka kikachomoka katika mpini. Kilipochomoka, alipokuwa anakata, kikaruka moja kwa moja mpaka katikati sehemu fulani ya maji, kikatumbukia pale. Kwa hiyo huyu mtu akajikuta amebaki na mpini peke yake, chuma kimekwenda kule ndani ya maji. Maandiko yanasema kwa sababu walikwenda na Elisha, walimwomba Elisha waende naye kwenye ile kazi, alikuwepo huyu kijana au huyu mtu ambaye chuma kilitoka kwenye mpini, akapiga kelele akasema, ole wangu jamani, maana kile chuma ambacho ni cha shoka hapa kimetoka, kimedondoka. Akaanza kulia, akaenda kwa mtumishi wa Bwana, akaanza kumwambia, labda aliwaambia pia wenzake walio majirani, akawaeleza wale mtumishi wa Bwana kilichotokea, na mtumishi wa Bwana akamwambia kimepotelea wapi? Na huyu mtu wakaonyesha pale pale kimekwenda kwenye maji kikatumbukia. Maana hapa Biblia inasema pale pale mtumishi wa Mungu alipoona vile, akakata kijiti akakirusha. Ni tendo la imani, akakirusha katika maji, na alipokirusha Biblia inasema kikaenda kikadondoka pale pale. Kilipodondoka, chuma cha shoka kilichokuwa kwenye maji kikaja juu kikaelea. Haleluya. Sasa nataka ukienda kufuatia Biblia ya Kiingereza inasema kilipoelea kikaogelea kile chuma. Kwa sababu wao walikuwa nje ya maji, ukumbuke. Na chuma kimekwenda kwa shoka, kwa hiyo kilikwenda mbali. Lakini angalia kilipotoka, kilipoelea, maandiko yanasema kile chuma kikaja mpaka mahali walipo, kwa sababu anasema Elisha anamwambia yule mtumishi kiokote. Ilikuwa ni rahisi tu kukichukua pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akakiokota kile chuma ambacho kimeanguka pale. Kwa nini nimekupa habari hii? Huyu mtu ambaye alipoteza chuma cha shoka, na ndio maana mara nyingi uwe mwangalifu sana na vitu vya kuazima. Vitu vya kuazima mara nyingi huwa ni mitego. Kuazima ni kuzuri, lakini utaazima kwa moyo mmoja. Ila kwa sababu wewe ni mtu wa kivita, mara nyingi shetani anatumia mitego kwenye vitu vya kuazima, hata vya kukopa. Kukopa pia unahitaji uangalifu. Lazima uwe makini nani unamkopa, unakopa kwa wakati gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kile chuma kilipole akakiokota. Biblia inasema alipokichukua wote wakawa na furaha na mambo mengine. Kwa nini nimekupa habari hii sasa? Nimekupa habari kwa sababu tunazungumzia ile hali ya kutopoteza, umuhimu wa kutopoteza viwango vya ubora wako. Angalia kwenye andiko la kwanza. Mungu anasema alipoumba kila kitu, aliona kila kitu kwamba ni chema sana. Wanadamu ni wema, wanyama ni wema, miti, majani, kila kitu alicho ni chema sana. Kwa hiyo mwanadamu pia aliumbwa kama ni mwema sana. Lakini angalia hawa walikuwa ni wana wa manabii, ni watu waliookoka, ni watoto wa wachungaji. Unaona? Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wameokoka, ni wana wa manabii. Walikuwa watu ambao wanahubiri Injili, walikuwa watu ambao wanashuhudia nyumba kwa nyumba wakati wakiwa chuoni, walikuwa watu ambao wanatangaza maisha matakatifu. Sasa kama mmeazima vitu na vitu mkavipoteza, unaona ushuhuda utaharibika. Ni nini ambacho utawaambia watu wale? Nini ambacho utawaambia? Na sijui kama walikuwa na fedha za kununua vyuma vingine vya shoka, kwa sababu kama wangekuwa nazo labda wangenunua vya kwao badala ya kuazima, lakini vilikuwa vya kuazima. Kwa hiyo alichokuwa anafanya huyu kijana ni kutunza ule ubora alio nao, Kwamba wao wameokoka, kwamba wao ni watumishi, kwamba wao wanahubiri Injili, kwamba wao wanashuhudia nyumba kwa nyumba, kwamba wao ni wana wa manabii, kwamba wao wako chuo cha Biblia. Kwa hiyo alikuwa anatunza ule ushuhuda, lakini atatunzaje? Kumbuka, wanaojua kwamba kimepotea ni wale walio pamoja nao. Wanaojua kwamba kimepotea ni yule mtumishi ambaye alikuwa anawaongoza Elisha. Lakini watu wa mtaani hawakuwa wanajua jambo lile. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutunza ubora ili chuma kile kikirejea. Hawasemi kikaja chuma kipya. Kile kile kilirejea. Kwa hiyo walikirudishia kwenye shoka, na saa ya kurudisha ilipofika walirudisha vile vyuma vya shoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali pana mambo mengi ya kusema, pana vitu vingi vya kujifunza. Katika mazingira ya kawaida, hebu tujiulize swali. Tunafahamu juu ya chuma cha shoka. Sasa labda nikuulize swali. Chuma cha shoka ukikiweka majini kinaweza kuelea? Kinaweza kuelea? Hakiwezi. Lakini angalia, kwa imani wanatupa mti, chuma kinaelea na kinakuja. Fundisho ambalo tunalo la kwanza ambalo ni muhimu nataka nikupe jioni leo. Katika maisha yako ishi maisha ya Kikristo ukijua hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hakuna chuma kilielea cha shoka, na wala hakuna uhusiano wa vyuma na miti. Miti mikavu ama miti mibichi. Wamekata kimti kibichi wanatupa kwenye maji. Yaani kikawa kama na mvuto, kama na sumaku ya kuvuta hicho chuma, na chuma kikapanda mpaka kikaelea. Hakuna huo uhusiano. Lakini tunachofundishwa ni nini? Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ni maisha ambayo unatakiwa kuishi. Linda viwango vyako vya ubora kwa kutembea katika hilo. Hakuna lisilowezekana, hakuna. Hili jambo la kwanza ambalo nitaka nikwambie. Jambo la pili ambalo nataka nikuonyeshe pale, walikuwa chuoni, walikuwa pamoja, walikuwa wamekusanyika wote, walikuwa pamoja na mtumishi pia katika kile chuo, lakini walikwenda kufanya kazi kwa pamoja, walikwenda kukata miti kwa pamoja, walikwenda kuandaa mazingira ili wajenge kwa pamoja. Jambo lingine ambalo tunajifunza kwao, iko nguvu ya kipekee katika ushirika na umoja wa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu kama chuma kingepotea akiwa peke yake, angefanyaje? Kingepotea akiwa huko kwake, angefanyaje? Lakini angalia kwenye mazingira yale, alikuwa katika hali ya umoja na wengine, katika ushirika na wengine, wanapanga pamoja, wanania pamoja, twende tukazime mashoka, twende tukakate miti, tuje tupate kujenga, tuongeze nyumba ya kukaa. Walikuwa wanapanga pamoja. Kuna nguvu ya kipekee katika umoja na ushirika wa watu wa Mungu. Ni wa kipekee sana. Ndio maana kama kanisa hata tuna vikundi katika mitaa yetu, tumeviweka katika mazingira ya kawaida. Unaweza kuona kama ni vitu vya kawaida tu, lakini ngoja nikwambie, vina nguvu ya kipekee katika mitaa. Ile kukaa na wenzako pamoja, ile kuwa na ushirika wa Yesu Kristo nyumba kwa nyumba, ile kushuhudia Injili nyumba kwa nyumba kwa pamoja, ile kutumia vipawa na karama ambazo tunazo kwa pamoja, iko nguvu ya kipekee katika ushirika ule, katika vikundi vile ambavyo tumekuwa tukiviendea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu ndugu aliogopa kupoteza viwango vya ubora wake. Ndio maana alipiga kelele, naondokaje hapa bila shoka? Nitamwambiaje niliyemwazima? Yule mtu ambaye namwambia kwa habari za wokovu, kwa habari ya kushuhudia, ambaye namwambia muwe waaminifu, mnapoazimwa mrudishe, mnapo nitarudie kule. Alikataa Kutopoteza viwango vya ubora wake ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kuna watu wengi katika maisha ya Kikristo anaweza kuambia, zamani mimi nilipookoka, nataka nikwambie mimi nilipookoka, yani nilipookoka jamani nilikuwa napenda maombi jamani. Yani sasa hivi sijui ni nini ambacho kimetokea. Yani mimi nataka nikwambie nilipookoka mimi nilikuwa napenda kushuhudia. Yani siku ya kushuhudia nilikuwa sikosi. Lakini sasa hivi sijui nini kimetokea. Yani zamani mimi nilipookoka nilikuwa napenda kanisani. Yani sina kipindi kinanipita, kama ni kwaya, kama ni mafundisho, kama ni maombi, kama yani sina, yani sikosi. Lakini siku hizi sijui nini kimetokea. Hapana, unapoteza viwango vya ubora wako. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho usikikubali. Unapoona kinatokea, ujue unapoteza viwango vya ubora. Kama ubora wako ulikuwa katika maombi kwa bidii, si walegevu. Kama ubora wako ulikuwa katika kutoa kwa bidii. Kama ubora ulikuwa kwenye kushuhudia kwa bidii. Kama ulikuwa mwimbaji kwa bidii. Kama ulikuwa chochote kile ni mhubiri wa injili kwa bidii. Kuleta wengine kwa Kristo kwa bidii. Kutembelea wagonjwa na wenye shida kwa bidii. Chochote kile kwa bidii. Unapoona kile kitu umeacha, na kama kilikuwa katika utukufu wa Mungu, ujue kuna kiwango cha ubora ambacho unakipoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyo mtu akukubali hilo, hakuridhika na hali ya wingi wa maji, kwamba ni tatizo lililotokea kuwa halina suluhisho. Kuwa unafahamu katika mazingira ya kawaida unapokata na shoka hivi ile miti, halafu chuma cha shoka kinakwenda katika maji, kinapozama katika hali ya kawaida unarizika kwamba haya ni maji. Na maji jamani, chuma kimezama kule katikati. Hivi katika hali ya kawaida ni muujiza gani utatokea ili maji yale yaweze, kile chuma kiweze kutoka? Kuna njia gani? Yaani kile kimeshapotea, kimepotea tu. Angeweza kurizika na hali kama hiyo. Lakini huyu mtu hapana, hakurizika na hali ya wingi wa maji na tatizo lililotokea kuwa ni tatizo lisilo na suluhisho. Hakurizika na tatizo lililopo kwamba ni tatizo lisilo na suluhisho. Hakurizika na shida iliyotokea kwamba ni shida isiyo na suluhisho. Kwa nini? Kwa sababu wanaomwamini Yesu Kristo lazima tuamini hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Kwa hiyo hakurizika na hicho, ni jambo ambalo ni kubwa. Lakini pia hakukata tamaa. Angekata tamaa kwa sababu hakuna jinsi ambayo chuma kilichozama majini chaweza kupatikana tena. Hakukata tamaa. Angekata tamaa, angenyamaza, angesema basi imeshatokea. Hakukata tamaa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hakuridhika na hali ya wingi wa maji na tatizo lililotokea kuwa tatizo lisilo na suluhisho tena. Lakini pia hakukata tamaa kuwa hakuna jinsi chuma kilichozama majini kuwa chaweza kupatikana tena. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo twaliona kwa ajili ya huyu mtu. Lakini mwanzo nilikwambia hakuogopa kupoteza, huyu mtu aliogopa kupoteza viwango alivyokuwa navyo vya ubora. Mambo matatu makubwa: aliogopa sana kupoteza viwango vya ubora alivyokuwa navyo, hakuridhika na wingi wa maji kama ni tatizo ambalo halina suluhisho, lakini pia hakukata tamaa kwamba jinsi gani chuma kilichozama majini chaweza kuelea. Unafahamu maisha ambayo tunaishi ni mapambano. Maisha ni mapambano. Haijalishi unaishi katika maisha ya jinsi gani, lakini lazima ujue tuna mapambano ya aina mbili. Shetani anapambana ili kupata watu. Yesu Kristo pia anapambana ili kupata watu, lakini sio watu tu. Shetani anapambana ili kuwarudisha nyuma, kuwafanya masikini, kuwaua, kuleta magonjwa, kuongeza mambo ya dhambi, kuongeza hivi. Shetani anapambana na hilo, ndiyo kazi yake kubwa. Lakini Yesu Kristo anapambana ili watu waokolewe, waje kwake, watajirishwe, wawe na amani, awaandae kwenda mbinguni, waishi maisha matakatifu wakiwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo maisha ni mapambano, kila pande unapambana jinsi ambavyo unaweza ukapata watu wake kwa jinsi moja ama nyingine. Kwa hiyo maisha kawaida ni mapambano. Sasa kama ni mapambano, lazima mtu wa Mungu ufahamu, unaposhindwa na shetani basi atazamisha vile vitu vyema ulivyo navyo. Okay, niseme hivi, maisha ni mapambano. Lakini haya mapambano ni ya ajabu kwa sababu Yesu anataka wende upande wake, shetani anataka wende upande wake. Kwa hiyo unapohubiria wenye dhambi, unawaambia wachague upande wa kwenda. Na wakichagua kwa Yesu Kristo, aha, kuna baraka, kuna uzima, mafanikio, ushindi. Wakichagua kwa shetani wabaki huko, kuna mabaya, mauti na mambo mengine mabaya mabaya. Sasa lazima ufahamu upande wote ambao utakwenda kwa sababu ya haya mapambano kwa jinsi moja ama nyingine, ujue kwamba utazamisha. Lazima ufahamu kwamba upande wote ambao utakwenda, kama ukienda upande wa shetani, utazamisha ulichonacho majini. Shetani anataka kuzamisha vitu majini. Na ndio maana hii hali ilimpata huyu mwanafunzi. Shoka lilikuwa ni la kuazima, lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwa nguvu za Mungu zilimsaidia na mambo mengine kama haya. Kuna kitu kingine ambacho ni cha kujifunza pale. Kile chuma tunaona kwamba kilielea kama jinsi ambavyo tumesema, katika hali ya kawaida haiwezekani chuma kuelewa. Kuna mambo katika maisha yetu ni kama hiki chuma cha shoka. Kuna mambo katika maisha yetu ni kama hiki chuma cha shoka. Kwa nini? Kwa sababu yanaweza kuzama. Biashara yaweza kuzama. Ndoa yaweza kuzama. Afya yaweza kuzama. Inaweza kuzama, yani kabisa, yani chochote chaweza kuzama katika maisha yetu, chaweza kuzama. Ni fundisho ambalo la kipekee liko pale pia. Lakini kama jinsi ambavyo vyaweza kuzama kwa jinsi moja ama nyingine, lazima ufahamu pia yupo anayeweza kukusaidia na kurejesha chochote kilichozama au kinachotaka kuzama. Bwana asifiwe sana. Na huyu ni Yesu Kristo ambaye tumemwamini. Elisha alimuuliza huyu mtu kiliangukia wapi? Unajua ni kwa nini alimuuliza kiliangukia wapi? Yeye alikuwa ni nabii. Angeweza kusema tu, okay, haya maji popote chuma kilipo kije. Angeweza tu kuamua vile kusema tu kwamba hiki chuma ulikuwa unakata mti upi? Ni ule pale, ndio. Chuma kimeangukia kwenye maji. Hebu chuma popote kilipo, au hii miti natupa huko kwenye maji, popote kilipo kinaswe kije. Angeweza. Lakini anamuuliza huyu mtu kiliangukia wapi? Na yule mtu anamuonyesha pale. Kimeangukia pale. Kwa nini? Angalia maisha ya Yesu Kristo pia. Alipokuwa anahudumia watu, anawakuta wengine ni vipofu. Anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Ingawa anajua kwamba ana tatizo gani, lakini anamuuliza, anataka aseme. Huyu mtu anaulizwa na Elia kwamba kiliangukia wapi hicho chuma. Anataka huyu mtu aseme ni wapi. Kwenye maandiko Yesu Kristo aliwauliza wengi, wataka nikufanyie nini? Asema nipate kuona. Anaambiwa basi ona. Wataka ni kitu, kwa sababu ukiri wa mtu mwenye hitaji, ukiri wa mtu mwenye tatizo ni muhimu sana. Ukiri unahitajika. Elisha anamuuliza kiliangukia wapi? Akamwonyesha pale ambapo kimeangukia. Unafahamu, ngoja nikwambie, matatizo mengi yanayowakabili watu katika maisha huwa wengi wanajua chanzo chake. Hata kama hasemi, lakini anajua chanzo chake. Hata kama ni kwenye ndoa, ndoa inaweza ikawa na mgogoro, ni kweli. Lakini huu mgogoro unaweza kuambia huu mgogoro umedumu miaka 3, umedumu miaka 4. Ni kweli miaka 4 ni mingi na mambo mengi. Lakini ukiwauliza wanandoa huu mgogoro ulianza lini, wanajua ulipoanzia. Wanajua. Ni mtu huwezi kwenda tu kazini ukafukuzwa kazi, kwamba leo umeingia kazini unaambiwa kuanzia leo kazi basi. Hapana, kuna mahali imeanzia. Labda ulifanya uzembe mara ya kwanza ukapewa onyo la kwanza, ukafanya uzembe mara ya pili ukaandikiwa barua ya onyo, ukafanya uzembe mara ya tatu ndio akwambia sasa wewe hatuwezi kukaa pamoja na wewe tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu, sijui nisemeje, Angalia, kuna wakati fulani Elisha pia huyu huyu, kuna mama mmoja alikuja kwake akiwa na madeni na vitu kama hivyo, na watu wamekuja wanataka kuchukua vitu nyumbani kwake. Alipofika kwa Elisha akamwambia, mama, wataka nikufanyie nini? Una nini nyumbani? Wataka nikufanyie nini? Yaani ukiri wa mtu usiwe unapenda kuzunguka sana. Hata kama ni kwenye maombi usipende sana kuzunguka. Lenga kile kitu tu moja kwa moja kwamba shida unayohitaji ni nini. Anasema kiliangukia wapi? Mara nyingi kuwa mkweli ili uweze kusaidiwa na wenzako. Huyu mtu alikuwa mkweli. Chuma alikuwa anakata mti huu, chuma kimeangukia pale na msaada ukapatikana. Yaani lazima uweze kuwa muwazi, kuwa mkweli ili wenzako waweze kujua wapi pa kusaidia. Usizunguke. Unajua, umeshaona vijana ambao wanachumbia au chochote. Anaweza kawa mtu anataka kumchumbia, lakini sasa anakoanzia sasa. Bwana asifiwe sana. Anaanzia huko, unajua ile juzi nilipita pale kwenu ili twende wote kanisani, nikakuta kumbe ulishatangulia. Nimefika kanisani nikakuangalia ile siti unayokaaga, kumbe ulihama, umekaa ile Yaani anapitia huko, pita huko, pita, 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 pita. Alafu siku imepita. Baadaye wiki nyingine imeisha. Baadaye mwezi tena umeisha. Baadaye sasa ni miezi mitatu. Alafu siku mbili mchumba kapata mtu mwingine, asa ilikuwa nimchumbie, yani shetani, lakini si shetani, ilikuwa nimchumbie mimi. Ilikuwa hamna, umezunguka sana. Bwana asifiwe sana. Wametokea watu ambao hawazunguki moja kwa moja, wamelenga tu. Unajua sasa hivi nilikuwa ninasoma, nimemaliza, nilikuwa nahitaji kupata kazi, nimekwisha kupata na nimekwisha. Sasa hivi nahitaji mke na nimeona wewe ndio utakayenifaa. Bwana asifiwe sana. Hazunguki. Angalia kiliangukia. Yaani Yesu sasa wataka nikufanyie nini? Elisha anasema una nini nyumbani? Yaani ni lenga ili uweze kusaidiwa. Lakini wengi katika hilo sasa wanakosa ile hali ya kuwa wa kweli na wawazi. Nimeona watu ambao wakiulizwa kwa nini hukuja kanisani, hakuja kwa sababu ya uvivu, lakini ataanza kuzunguka, unafahamu jana tulipata wageni, jana hivyo vitu vinapoteza. Sema kweli, jana nilichoka kwa kweli, nirudi kazini usiku kama nimechoka, asubuhi nimelala, kuja kuamka saa zimeshapita kabisa za ibada. Lenga tu moja kwa moja, usidanganye. Mara nyingi vile vitu ni hatari. Huyu mtu alikuwa mkweli na muwazi, lakini pia angalia, anamwambia Elisha kile kile ambacho ni hitaji, kwamba Bwana, kile chuma kimeangukia pale na chuma kile tulikiazima. Anasema moja kwa kile ambacho kipo, lile hitaji ambalo lipo ndilo ambalo analilenga. Kinyume chake waweza kupoteza ubora wako. Bwana asifiwe sana. Nimezungumzia mambo ya mwanzo, nimezungumzia mambo ya Elisha. Hebu ngoja nirudi kwa yule mtu ambaye nimeshamzungumzia mara mbili tatu, na ni mtu mwenye mafundisho ya ajabu, mwana mpotevu. Andika Luka 15 mstari wa 17. Mwana mpotevu alikuwa ni mwana wa ajabu. Luka 15 mstari wa 17, alipata nisome kwa sauti. Luka 15 mstari wa 17.
Yes. Luka 15 mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Mstari wa 18. Nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mstari wa 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
21.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Mstari wa 22. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Mstari wa 24. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Haleluya. Haleluya. Huyu mtoto ni wa ajabu sana. Na mimi ninaposoma habari zake, pamoja na kwamba alifanya utapeli na kuchukua fedha nyumbani na vitu kama hivyo, lakini huyu kijana alikuwa ni kijana mwenye akili sana. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanaishi maisha mazuri, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanaishi maisha ya furaha, wana wafanyakazi wa kutosha wa ndani, wa nje ya eneo, wa mashamba, wa mifugo na mali za kutosha. Walikuwa kwenye viwango vya hali ya juu vya ubora. Na yeye akafikiri kwamba akichukua mali kwa baba yake atakwenda kuwa bora akiwa anajitegemea. Lakini alipokwenda kule, alipokuwa anajitegemea, maisha yakaanza kubadilika. Viwango vya ubora vikaanza kupotea. Akapoteza fedha, akapoteza mavazi, akapoteza chakula, akapoteza, yani akaanza viwango vikaanza kushuka. Na alipoona vimeshuka, akawa anatafuta tena kwamba nini cha kufanya niweze kurudi katika viwango vilivyo bora, katika viwango vya kawaida. Maandiko yanasema alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia, aliamua kurudi kwa baba yake ili kurejesha viwango vyake. Bwana asifiwe sana. Na angalia alipokuwa anarudi, alikuwa tayari hata akifanywa mfanyakazi wa nyumbani, hata akifanywa tu kwamba yeye ni msimamizi tu ng'ombe zinapoingia, hata akifanywa kwamba yeye ni mkulima anayepalilia mashamba, hata kama alikuwa yuko tayari, hakuwa na tatizo juu ya hilo. Angalia anapokwenda nyumbani, anasema nitarejea. Alipokuwa anakwenda, baba akamwona angali mbali. Maandiko yanasema akamwonea huruma. Na Mungu wetu ndivyo alivyo kwa kila mtu ambaye amepoteza viwango au anapoteza viwango vyake vya kiroho. Unaweza ukapoteza viwango vya huduma, unaweza ukapoteza viwango vya maisha, unaweza ukapoteza viwango kwenye ndoa yako, unaweza ukapoteza viwango kwenye biashara, unaweza ukapoteza viwango kwa jinsi moja. Alipokuwa anarudi, baba alimwonea huruma. Maandiko yanasema alipokuwa anakuja, akaenda akamkumbatia yule mwana, akaanza kujieleza, baba sistahili na mambo mengine kweli mwana wako nifanye kama alipokuwa, maandiko yanasema baba alipomkumbatia akawaambia wafanyakazi, leteni upesi vazi lililo bora. Wakamvika vazi. Leteni upesi ile pete. Hivi vitu vilivikwa kwa makusudi, kwa makusudi kabisa, kwa sababu vazi linaonyesha heshima, hali ya kumkubali. Akavikwa na pete. Pete ilikuwa inaonyesha mamlaka, anarudishwa kwenye viwango vya ubora vya mamlaka. Leteni na viatu pia. Viatu walikuwa wanavaa wana, kwa hiyo inaonyesha anarudishwa kwenye uwana wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu alikuwa ni mtoto ajabu, mtoto ajabu sana. Alikuwa ni mtoto mwenye akili, kwa sababu asiye na akili angekunywa sumu, asiye na akili angejinyonga. Bwana asifiwe sana. Asiye na akili angefia huko. Lakini wakisema hapana, nitarejea kwa baba yangu. Unafahamu Mungu ametupa karama, katupa huduma, katupa pia vipawa na maeneo ambayo tunatumika, lakini pia vyaweza kuwa kama vyuma vya shoka. Nimekwambia chuma cha shoka chaweza kuwa chochote ambacho tunacho katika maisha yetu, chaweza kuzama. Yaweza pia kuwa karama, yaweza pia kuwa huduma, yaweza kuwa vipawa ambavyo Mungu amekupa, na unaweza kuona kwamba kwa jinsi moja ama nyingine vinazama. Angalia hizi karama, huduma na vitu kama hivyo ni kama vyuma vya shoka. Tumepewa ili tukate miti. Miti gani? Ya kujenga ufalme wa Mungu.
Walikuwa wanataka wao kujenga nyumba. Sisi tunajenga ufalme wa Mungu. Weza ukachunguza maisha yako ukajua kabisa kwamba kipawa changu, karama yangu au huduma yangu havifanyi kazi inavyopasa. Kumbuka kwamba kipawa mtu anapewa na Mungu anapozaliwa tu. Watu wanazaliwa na vipawa. Lakini karama mtu anapewa na Mungu wakati amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana. Tunapewa karama na huduma pia. Kwa hiyo unaweza ukawa na karama fulani, huduma fulani ama chochote, na kwenye maisha ukagundua kwamba vinazama. Karama inazama. Ulikuwa nayo lakini inazama. Kama kile chuma cha shoka kinazama. Sasa lazima ujue cha kufanya. Yule mtu alipiga kelele, aliwaita watumishi wa Mungu, alimwita Elisha, akaanza kuomba na kulia kwa ajili ya kile ambacho kinazama. Wewe unaweza kuomba na kulia, unaweza kuomba na kunyenyekea, unaweza kuomba na kusema na Bwana kwa ajili ya kile ambacho unaona kinazama. Unaona kabisa ndoa ya wazazi wako inazama, unanyamazaje? Unaona kabisa uchumba wako unazama, unanyamazaje? Unaona kabisa kwamba kipawa chako kinazama, unanyamazaje? Unaona kabisa kile ulichonacho kinazama, unanyamazaje? Huwezi kunyamaza. Mwana mpotevu hakunyamaza. Alipoona kabisa kwamba nimefika mwisho, aligeuka karudi. Huwezi. Ni kama vipawa ambavyo tumepewa, ni kama huduma, karama ambazo tumepewa. Kwa hiyo tunapoona zinazama lazima tuchukue hatua. Na unaona kwa mfano, ngoja nikupe mifano miwili ambayo inaweza pia labda ikakusaidia katika jioni ya leo. Mfano wa kwanza ni wa Petro. Petro walikuwa wamepanga na Yesu Kristo kwamba waende mpaka mahali fulani, watasafiri kwenda kule na mambo mengine. Na unajua akawaambia tangulieni mwende. Kwa hiyo wakaenda. Walipokuwa wamekwenda, wakati wameondoka na mambo mengine, katikati ya bahari usiku wa nane, maandiko yanasema Yesu akaona wanavyotaabika katika ule mtumbwi. Upepo ulikuwa mkali, chombo kinataka kuzama. Yesu akaona wanavyotaabika na mambo mengine kama hayo. Na hapa pana mifano miwili ambayo nataka nitoe, ambayo inaelekeza katika jambo moja hapa, lakini ni mifano miwili. Angalia Petro anamwambia Yesu wakati Yesu anakuja juu ya bahari na wanafunzi wote wanaogopa, wanafikiri ni mizimu, wanafikiri kwamba ni mapepo, wanafikiri. Petro anasema, Bwana, ikiwa ni wewe, amuru nije juu ya maji na mimi nitakuja. Na unajua Yesu akamwambia njoo. Petro akashuka kwenye kile chombo walichokuwa wanasafiria, akatembea juu ya maji. Maandiko yanasema Petro alitembea. Wanaposema alipoona upepo alianza kuzama, hatujui ni muda gani ambao ulitumika, lakini ukweli ni kwamba Petro alitembea juu ya maji. Bwana asifiwe sana. Niliwahi kufundisha siku za nyuma kwamba tuweze kutembea juu ya matatizo mbalimbali na mambo magumu. Petro alitembea juu ya maji, lakini sasa ninachotaka kuzungumzia ni wakati alipoona upepo, maandiko yanasema Petro akaanza kuzama, akaogopa, akaanza kuzama, kama kile chuma cha shoka kikaanza kuzama. Na alipoona anaanza kuzama, alimwita Yesu Kristo kwamba ee Yesu Kristo, niokoe. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema Yesu Kristo akamshika mkono akamwokoa. Bwana asifiwe sana. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, katika bahari hiyo hiyo, si wanafunzi walipanda kwenye chombo fulani pamoja na Yesu Kristo, na Yesu akaenda mahali fulani, amechoka, akalala usingizi kabisa. Na baharini kulikuwa na vurugu, upepo ulikuwa mbisho, kuna upepo, chombo kinaumbishwa, maji yanaingia ndani ya chombo, wanakazana kumwaga maji nje, wanataka kuzama. Na unajua walipiga kelele wakamwamsha, kwa sababu waliona otherwise watazama, kinyume chake watazama. Kwa hiyo kuliko wazame, wakapiga kelele, e Yesu, si kitu kwako kwamba tunaangamia. E Yesu, tuokoe. Akaamka, alipoamka akakemea upepo, kukawa shwari. Akawageukia akawaambia, imani yenu iko wapi? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hawa wanafunzi Waliona kuliko wazame au kuliko chombo chao kizame, wamwite Yesu Kristo. Kama Petro alipokuwa anazama alimwita Yesu Kristo. Kama hawa wakati watu wa Elisha walipokuwa chuma kimezama walimwita Elisha. Wakati ule Yesu alikuwa hajadhihirishwa kwa jinsi ambavyo tunayo kwenye Agano Jipya. Walimwita Elisha katika kile. Kwa nini kama kuna jambo lolote au kuna chombo chochote au kuna biashara yote au kuna afya yote au kuna ndoa yote ambayo inazama, tusimwite Yesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Tumwite, ana uwezo wa kutuokoa. Lakini kumwita akakuokoa katika kitu, anakurudisha katika kiwango cha ubora ambacho kilikuwa kinapotea. Kumbuka lile andiko la msingi, Mungu alipoumba kila kitu aliona ni chema sana. Yaani ungefuatilia jinsi Mungu alikuumba wewe, halafu ukatokea, ni wewe unajiona kama si kitu, ni wewe unajiona kama vile hufai, ni wewe unajiona kama huko sawa sawa, ni wewe ndiye ambaye unajiona vile. Lakini Mungu alipoumba, aliona kila kitu kuwa ni chema sana. Na wewe pia alikuona ni mwema sana. Ulikuwa unapendeza mbele ya mbingu na unapendeza mpaka sasa mbele ya mbingu. Haleluya. Wewe ni mtu wa thamani. Umeumbwa kwa viwango vya ubora. Umeumbwa kwa viwango vizuri. Umeumbwa kwa viwango vinavyofaa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mtu alipowekwa bustanini, pamoja kwamba kulikuwa na vitu mbalimbali viko huko bustanini na mambo mengine, ila hakuonekana wa kufanana naye. Wewe ni mtu wa thamani. Tembea kifua mbele bila kuogopa wachawi, bila kuogopa mapepo, bila kuogopa chochote. Kwa nini? Kwa sababu hata kama kuna kinachozama chochote, tunaye wa kumwita. Petro alimwita, wanafunzi walimwita. Bwana asifiwe sana. Na aliwasaidia. Inawezekana. Lakini angalia, moja ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana hapa ni imani. Lazima uweze kuamini kwamba ukimwita Yesu Kristo atasikia na kuingilia katika kile. Huyu kijana ambaye chuma kilikuwa kinaangukia aliamini kwamba mimi sijali kwamba chuma kimezama, ninachojua tu nikimwambia Elisha mtumishi wa Mungu akiomba chuma kitaelea. Aliamini hilo. Aliamini Mungu. Yeye alikuwa mwana wa manabii, alikuwa anaamini tu kwamba lolote laweza kutokea. Aliamini kwamba hakuna lisilowezekana. Aliamini tu kwamba Mungu hashindi na kitu chochote, hicho chuma chaweza kuja. Aliamini. Aliamini tu. Na alipoamini chuma kilielea. Lakini zaidi ya yote, angalia juu ya mwana mpotevu. Aliamini, mimi nitarudi kule, haijalishi watasema, mimi narudi. Narudi tu pale, na nikirudi wanifanya hata mfanyakazi wa nyumbani, sina shida, lakini nikale na kulala pazuri, narudi. Na aliamini atapokelewa. Na angalia alipokelewa, alirudi. Angalia Petro alikuwa anazama, Petro alikuwa anazama kabisa katika maji. Kama asingemwita Yesu angezama kabisa. Lakini alimwita Yesu. Lakini angalia wale wanafunzi walimwamsha. Bwana asifiwe sana. Haimaanishi Yesu analala wakati wa matatizo, hapana. Anachoangalia ni imani ya watu. Kwenye ajali zinapotokea ni vizuri kuomba tusipate ajali. Lakini wale ambao wamepataga ajali wakawepo kwenye ajali, wanasema wakati inatokea kila mtu anataja Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Yaani ikitokea ajali hivi, mtu ameshaona ni uso kwa uso tunagongana hii basi, yani hapo utasikia Yesu wangu, utasikia Yesu na Maria, utasikia Allahu Akbar, utasikia yeah. Kila Mungu anatajwa, kila mtu anachoamini anatajwa. Sasa sisi tunamwamini Yesu Kristo, lazima tumwite yeye. Bwana asifiwe sana. Nimetaka tuwe na muda tu kidogo wa maombi. Na katika muda wa maombi, ikiwa chuma cha shoka kilielea, haiwezekani katika akili kama kilielea, maana yake hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu.
Haijalishi ni ugonjwa gani, ni shida gani ya kifedha, ni shida gani ya biashara, ni shida gani kwenye ndoa, haijalishi ni ugonjwa gani, hakuna lisilowezekana. Na ndicho ninachotaka tuombe katika jioni ya leo. Lolote ambalo linaonekana kama ni gumu, hiki chuma cha shoka ilikuwa ni jambo gumu, lakini nataka nikwambie kilielea. Bwana asifiwe sana. Na kama kilielea, Elisha anasema kiliangukia wapi? Yesu ameuliza unataka nikufanyie nini? Nataka jioni leo useme kile ambacho unataka. Kile ambacho unataka, nataka useme. Najua kwamba tuna maombi katika vikundi, lakini nataka kile ambacho, angalia umoja wao na ushirika wao hawa uliweza kuleta matokeo tofauti. Nataka useme na Mungu jioni ya leo. Na najua nafasi hiyo inaweza isikutoshe. Nenda kule kwenye nafasi. Nenda kule kwenye nafasi. Na kule nyuma pia kwenye nafasi. Ili tuombe. Tuombe juu ya yale mambo ambayo yanaonekana kama ni magumu. Yale ambayo yanaonekana kama ni magumu. Ni ada ya shule, ni ada ya chuo. Mungu hashindwi. Unataka kujenga? Mungu hashindwi. Unataka kununua kiwanja? Mungu hashindwi. Hashindwi. Chuma kilielea kwenye maji. Kuna hadithi ukisoma katika Biblia unaona kama ni vitu ambavyo havikutokea. Chuma kilielea. Na sio tu kwamba kilielea, kilikuwa kule. Kule ni mbali, ukienda kule utazama. Kiliwafuata huku nje. Kiliwafuata baada ya kuelea tu kikafuata. Kile kijiti kilikuwa kama sumaku, kikafuata. Kikaja mpaka nje, akaambiwa kiokote, akakiokota pale nje kwenye matope. Wanakuambia ule mto wa Yordani pamoja na maji mengi ambayo ulikuwa unayo, lakini miti yake iliyoko kando kando wanasema ilikuwa na mizizi yenye kamba kamba, zilikuwa zinapita kamba zinapishana hivi, kamba kamba chini kwenye mizizi. Kwa hiyo kitu kama kile kikidondoka kikaingia huko, sasa sio kina sijui kitakwendaje, lakini kikienda yeye kinazuia hata na hizo kamba kisitoke, maana sio maji tu, hata hizo kamba. Lakini kilielea na kilitoka. Hakuna lisilowezekana. Mimi sijui unahitaji gani, lakini hakuna lisilowezekana. Nataka ujue tu hiyo kwamba hakuna lisilowezekana. Jioni ya leo, rudisha viwango vya ubora wako. Hebu mwambie mwenzako, rudisha viwango vya ubora wako. Mwambie kwa sababu, mwambie kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu. Hebu simama kwa miguu yako. Viwango vyako vya ubora pengine ni katika ndoa, pengine ni katika biashara, pengine ni katika huduma, pengine ni katika maisha ya kawaida. Kiwango chako cha ubora sijui ni wapi, lakini mimi natamani uchukue nafasi huku kabisa, ili hapo usibanwe upate kuomba. Kiwango unachotafuta cha ubora ni kwenye maeneo ya kazi, kwenye maeneo ya biashara, kwenye maeneo chuma kilielea, hakuna lisilowezekana. Kansa zinaponywa, presha zinaponywa, kisukari pia huwa kinaponywa, hakuna lisilowezekana. Watu wanapata kazi kwa Bwana, hakuna lisilowezekana. Mitaji ya biashara huwa inapatikana, amani katika ndoa pia huwa zinapatikana, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hebu sema Bwana Yesu. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako kwa sababu hakuna lisilowezekana katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako kwa sababu hakuna lisilowezekana katika jina la Yesu.
Kama jinsi chuma cha shoka kilivyoelea, jioni ya leo ninajua hakuna lisilowezekana kwa jina la Yesu.
Kama jinsi chuma cha shoka kilivyoelea, jioni ya leo ninajua hakuna lisilowezekana Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, naja mbele zako kwa ajili ya maisha yangu, mahali popote, mahali popote, panapotaka kuzama, panapotaka kuzama, jioni ya leo ninaomba paelee, paelee kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, naja mbele zako kwa ajili ya maisha yangu, mahali popote, mahali popote panapotaka kuzama, panapotaka kuzama, jioni ya leo ninaomba Nikaelee, paelee kwa jina la Yesu.
Ninakuja mbele zako kwa ajili
Ninakuja mbele zako kwa ajili
ya wokovu wangu, ya wokovu wangu, kwa ajili ya vipawa, kwa ajili ya karama, kwa ajili ya huduma, mahali popote panapotaka ili kuzama.
ya wokovu wangu, ya wokovu wangu, kwa ajili ya vipawa, kwa ajili ya karama, kwa ajili ya huduma, mahali popote panapotaka ili kuzama.
Jioni ya leo ninaomba paelee kwa jina la Yesu, kama jinsi ulivyomwokoa Mtume Petro alipotaka kuzama.
Jioni ya leo ninaomba paelee kwa jina la Yesu, kama jinsi ulivyookoa Mtume Petro alipotaka kuzama.
Jioni ya leo uniokoe.
Jioni ya leo uniokoe.
Jioni ya leo uokoe afya yangu.
Jioni ya leo uokoe afya yangu.
Jioni ya leo uokoe kazi yangu.
Jioni ya leo uokoe kazi yangu.
Jioni ya leo uokoe nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo uokoe nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo uokoe biashara.
Jioni ya leo uokoe biashara.
Jioni ya leo uokoe kilimo.
Jioni ya leo uokoe kilimo.
Jioni ya leo uokoe mifugo kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo uokoe mifugo kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo nisizame, nisizame, nisizame kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo nisizame, nisizame, nisizame kwa jina la Yesu.
Hebu sikiliza nikwambie. Sijajua ni kitu gani ambacho nataka kumwomba Mungu jioni ya leo, lakini nataka uombe, na yeye anaweza, hashindwi kitu chochote. Hebu sema tena, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
E Bwana, kwako wewe, kwako wewe hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana kwa jina la Yesu.
E Bwana, kwako wewe, kwako wewe hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo naja mbele zako kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya uzima wangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo naja mbele zako kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya uzima wangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo naomba uniponye, naomba unipiganie, naomba unilinde, naomba unitunze kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo naomba uniponye, naomba unipiganie, naomba unilinde, naomba unitunze kwa jina la Yesu.
Maana kwako, maana kwako hakuna lisilowezekana kwa jina la Yesu.
Naja kwako, naja kwako, hakuna lisilowezekana kwa jina la Yesu.
Hebu twende mbele za Bwana wote. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunakuita wewe jioni ya leo, mahali popote kwenye maisha yetu ambapo panaelekea kuzama, tunatangaza kwa jina la Yesu kila kinachotamani kuzama, kila ambacho kinazama kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu, jioni ya leo kielee kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo kielee kwa damu ya Yesu. Tunatangaza kwenye afya zetu, tunatangaza kwenye uchumi wetu, tunatangaza kwenye kazi yetu, kielee kwa jina la Yesu, kielee kwa damu ya Yesu, kielee kwa jina la Yesu.
Yes. Raposetapo, yetasetapо, yataposatapa, rataposetapa, yataposatapa, yataposetapa, rataposetapa,
Tunakataa kuzama katika jina la Yesu. Tunatangaza kuelea, maana kwako hakuna kisichowezekana, maana kwako hakuna lisilowezeka. Katika jina la Yesu, kwako yote yanawezekana. Tunatangaza kila kilichozama kwenye maisha yetu kielee kwa jina la Yesu, kwenye huduma, kwenye vipawa, kwenye karama, kwa jina la Yesu kielee kwa jina la Yesu. Afya zetu, uchumi wetu, mahusiano yetu, ndoa zetu zielee kwa jina la Yesu, zielee kwa jina la Yesu, kama vile kile chuma kilivyoweza kuelea katika jina la Yesu. Nasi mfalme amani tunatabiri kwenye maisha yetu kila kilichozama, kila kilichozama, kila kilichozama kwa jina la Yesu, kila kilichozama, kila kilichozama kielee kwa jina la Yesu, kielee kwa damu ya Yesu, kielee kwa damu ya Yesu, kielee kwa damu ya Yesu, maana kwako hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana, kwako yote yanawezekana katika jina la Yesu.
yatatatatata, yotatatatata. Omba, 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 omba. Inua sauti yako, inua sauti yako.
Kama Petro uliweza kumwokoa, tunatangaza kwa jina la Yesu, tunatangaza kwa jina la Yesu, ukamwokoa naye hakuweza kuzama katika jina la Yesu. Nasi tunatangaza jioni leo, tunatangaza jioni leo katika jina la Yesu, hakuna chochote kitakachozama kwenye maisha yetu, iwe ni afya, iwe ni uchumi wetu, iwe ni biashara zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza, tunatangaza kwa damu ya Yesu, tunatangaza kwa jina la Yesu, tunatangaza kwa damu ya Yesu, tunatangaza kwa damu ya Yesu. Hakuna kinachozama, hakuna kinachozama katika jina la Yesu.
Yes.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante kwa sababu unarejesha, unauisha, unabadilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na neema ya Mungu iliyokuu itatusaidia, maana kwako hakuna lisilowezekana.
Maana kwako hakuna lisilowezekana.
Ya ta ya ta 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 ta, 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 ya ta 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 ta.
Kama uliweza kutembea juu ya maji, nasi Bwana tusaidie mahali popote ambako tumeanza kuzama, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni karama, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uaminifu wako. Kama shoka liweza kuelea, e Bwana, kila ambacho kimeanza kuzama kwa maisha yetu na kilichozama kwa maisha yetu kikaelee kwa jina la Yesu.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jioni ya leo ninatangaza afya yangu haitazama, uchumi wangu hautazama, karama yangu haitazama, kipawa changu hakitazama, huduma yangu haitazama, uchumi wangu hautazama, kwa jina la Yesu,
Jioni ya leo ninatangaza afya yangu haitazama, uchumi wangu hautazama, karama yangu haitazama, kipawa changu hakitazama, huduma yangu haitazama, uchumi wangu hautazama,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninatangaza, ninatangaza maisha yangu hayatazama, hayatazama, kazi yangu haitazama, kwa jina la Yesu, Kilimo changu hakitazama, mifugo yangu haitazama, biashara yangu haitazama, masomo yangu hayatazama, kwa jina la Yesu,
Jioni ya leo ninatangaza, ninatangaza maisha yangu hayatazama, hayatazama, kazi yangu haitazama, kwa jina la Yesu. Kilimo changu hakitazama, mifugo yangu haitazama, biashara yangu haitazama, masomo yangu hayatazama,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninakataa kila roho,
Jioni ya leo ninakataa
kila roho, kila roho inayonifuatilia, inayonifuatilia, ili kuzamisha uchumi wangu, ili kuzamisha biashara yangu, ili kuzamisha mtaji wangu.
kila roho inayonifuatilia, inayonifuatilia, ili kuzamisha, uchumi wangu, ili kuzamisha biashara yangu, ili kuzamisha mtaji wangu, Hiyo roho ninaikataa, kwa jina la Yesu, Kila roho ya kifamilia inayozamisha maisha yangu, naikataa kwa jina la Yesu, Kila roho ya kichawi inayozamisha maisha yangu, naikataa kwa jina la Yesu, Kila roho, kila roho inayotaka kuzamisha maisha yangu haitafanikiwa.
Hiyo roho ninaikataa kwa jina la Yesu. Kila roho ya kifamilia inayozamisha maisha yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Kila roho ya kichawi inayozamisha maisha yangu, naikataa kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho inayotaka kuzamisha maisha yangu
Shaposete pasika. Kuna watu wanatolewa katika viwango vya chini na kupandishwa kwenye viwango vya juu. Yepasetapo rintarabose kapasi. Natamani shetani asicheze na uchumi wako, asicheze na biashara yako, asicheze na maisha yako, asicheze na wokovu wako, asicheze na huduma yako, kwa sababu tunaye Bwana ambaye hakuna lisilowezekana kwake. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Jioni ya leo ninakataa kila roho, kila roho ya mizimu, nakataa kila roho ya kichawi, nakataa kila roho ya laana, nakataa kila roho ya umasikini kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninakataa
Ninakataa kila roho ya ajali, nakataa kila roho ya mikosi, nakataa kila roho ya bahati mbaya kwa jina la Yesu. Kila roho inayonifanya niweze kushindwa naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu.
Naikataa. Naikataa. Kwa jina la Yesu.
Roho yoyote iliyo kinyume na mafanikio yangu, iliyo kinyume na ndoa yangu, iliyo kinyume na uchumi wangu, hiyo roho ninaikataa, ninaikataa, ninakanyaga kila kazi ya shetani, nakanyaga kila kazi ya ibilisi
Roho yoyote iliyo kinyume na mafanikio yangu, iliyo kinyume na ndoa yangu, iliyo kinyume na uchumi wangu, hiyo roho ninaikataa, ninaikataa, ninakanyaga kila kazi ya shetani, nakanyaga kila kazi
Ya Ibilisi.
Nakanyaga kila kazi ya mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakanyaga kila kazi ya mapepo Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, Ninakataa kila aina ya kukandamizwa, ya kukandamizwa kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo. Ninakataa kila aina ya kukandamizwa. Ya kukandamizwa. Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, Sitakandamizwa, sitakandamizwa, sitakandamizwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo. Sitakandamizwa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila aina ya kushindwa, ya kushindwa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila aina ya kushindwa. Ya kushindwa. Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, Ninatangaza, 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 nitakuwa juu, nitakuwa juu, nitakuwa juu, wala si chini, nitakuwa kichwa, wala si mkia, nitakuwa mbele, wala si nyuma, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo. Ninatangaza. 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 Nitakuwa juu. Nitakuwa juu. Nitakuwa juu. Wala si chini. Nitakuwa kichwa. Wala si mkia. Nitakuwa mbele. Wala si nyuma. Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, Ninatangaza, nayaweza mambo yote katika Yesu Kristo anitiaye nguvu.
Jioni ya leo. Ninatangaza. Nayaweza mambo yote katika Yesu Kristo anitiaye nguvu.
Jioni ya leo, Ninatangaza, ninashinda, na zaidi ya kushinda, kwa Yesu Kristo aliyenipenda, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo. Ninatangaza. Ninashinda. Na zaidi ya kushinda. Kwa Yesu Kristo aliyenipenda. Kwa jina la Yesu.
Shetani, ninatangaza ya kwamba mimi ni mshindi, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Nimefanyika, nimefanyika kuwa mwana wa Mungu, Nimefanyika, kuwa kuhani, Nimefanyika, kuwa mfalme, kwa jina la Yesu.
Shetani. Ninatangaza ya kwamba mimi ni mshindi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimefanyika. Nimefanyika. Kuwa mwana wa Mungu. Nimefanyika. Kuwa kuhani. Nimefanyika. Kuwa mfalme. Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, Ninabomoa, ninabomoa, kila madhabahu, kila madhabahu inayotaka kunizamisha, Kila madhabahu inayotaka kunizamisha, Naibomoa, naibomoa, Hizo madhabahu za wachawi, Hizo madhabahu za mapepo, Hizo madhabahu za majini, Jioni ya leo, Nazibomoa, Nazibomoa, Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo. Ninabomoa. Ninabomoa. Kila Kila madhabahu inayotaka kunizamisha. Kila madhabahu inayotaka kunizamisha. Naibomoa. Naibomoa. Hizo madhabahu za wachawi. Hizo madhabahu za mapepo. Hizo madhabahu za majini. Jioni ya leo. Nazibomoa. Nazibomoa. Kwa jina la Yesu.
Hizo madhabahu za familia, Nazibomoa, Kama jinsi, kama jinsi, Gideoni, Gideoni alivyobomoa madhabahu isiyofaa ya familia, Jioni ya leo, Madhabahu isiyofaa ya familia, ya kwetu, Naibomoa, Kwa jina la Yesu, Kila madhabahu isiyofaa ya wachawi, Naibomoa Kwa jina la Yesu.
Hizo madhabahu za familia. Nazibomoa. Kama jinsi, Kama jinsi Gideoni, Gideoni alivyobomoa madhabahu isiyofaa ya familia. Jioni ya leo. Madhabahu isiyofaa ya familia ya kwetu. Naibomoa. Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu isiyofaa ya wachawi. Naibomoa. Kwa jina la Yesu.
Hebu bomoa madhabahu hizo, Bomoa, bomoa, bomoa.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninabomoa kila madhabahu isiyofaa ya familia yangu.
Bomoa.
Ninabomoa kila madhabahu za familia.
Ya pasatapo.
Ninabomoa kila madhabahu za ukoo.
Yetatatata.
Ninabomoa kila madhabahu. Nabomoa kila madhabahu.
Yototototo.
Nabomoa kila madhabahu katika jina la Yesu.
Ya pa, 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 pa. Bomoa.
Ninabomoa kila madhabahu za shetani.
Bomoa.
Nabomoa kila madhabahu za kimapepo.
Bomoa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nabomoa kila madhabahu za kichawi. Nabomoa kila madhabahu za kiganga katika jina la Yesu.
Bomoa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nabomoa hizo madhabahu.
Bomoa.
Nabomoa hizo madhabahu.
Yetatatata.
Nabomoa hizo madhabahu.
Ya pa, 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 pa.
Nabomoa hizo madhabahu kwa jina la Yesu.
Ya ta, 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 ta.
Kwa jina la Yesu.
Ya ta, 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 Ya ta, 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 ta.
Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Nabomoa hizo madhabahu za familia zetu.
Kwa jina la Yesu.
Nabomoa Nabomoa hizo madhabahu.
Bomoa hizo madhabahu. Bomoa hizo madhabahu.
Nabomoa hizo madhabahu kwa jina la Yesu.
Bomoa hizo madhabahu. Bomoa hizo madhabahu.
Kila madhabahu, kila madhabahu ninabomoa kwa jina la Yesu.
Bomoa hizo madhabahu. Bomoa hizo madhabahu. Kwa jina la Yesu.
Ninabomoa kwa damu ya Yesu. Ninabomoa kwa jina la Yesu madhabahu za familia, madhabahu za ukoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nabomoa hizo madhabahu, nabomoa hizo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu za ukoo nazibomoa kwa jina la Yesu, nazibomoa kwa damu ya Yesu, nabomoa kwa damu ya Yesu, nabomoa kila madhabahu, nabomoa kila madhabahu, nabomoa kila madhabahu inayotaka kunizamisha, nabomoa hizo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inayozamisha uchumi wangu, nabomoa hiyo madhabahu. Inayozamisha mafanikio yetu, nabomoa hiyo madhabahu. Inayozamisha karama yangu, nabomoa hiyo madhabahu. Inayozamisha kipawa changu, nabomoa hiyo madhabahu, nabomoa hiyo madhabahu. Inayoharibu uchumi wangu, inayoharibu ndoa yangu, nabomoa hiyo madhabahu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nabomoa hiyo madhabahu, nabomoa hiyo madhabahu, naibomoa kwa jina la Yesu, naibomoa kwa jina la Yesu, naibomoa kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu naibomoa kwa damu ya Yesu, Naibomoa kwa damu ya Yesu, naibomoa kwa damu ya Yesu, naibomoa, naibomoa kwa jina la Yesu. Madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo nazibomoa kwa jina la Yesu, nazibomoa kwa jina la Yesu, nazibomoa kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa neema yako, asante Yesu kwa uaminifu wako, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu.
Yes. Rapo setapa.
Nabomoa hizo madhabahu katika jina la Yesu,
Yeta setapo. Rantarabo sakabasika.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu pale ulipoweka duara hivi. Hapo ulipo tusogee hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Shikaneni mikono hivi. Angalia kule. Tuweke duara. Angalia huku ndani. Weka duara hapo. Mama geuka huko. Weka duara pale mara moja. Njoo ingia kwenye duara hapa. Yes. Ripa sekapo soko. Njoo, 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 njoo. Yeta seta pasika. Ronto robo saka ya vuta hivi. Njoo unganisha hapa. Biblia inasema hivi, Mungu alipoumba kila kitu alikiona kwamba ni chema sana. Ni chema. Maandiko yanasema ni chema sana. Mwanadamu pia aliumbwa kwamba ni mwema sana. Wewe pia uliumbwa kwamba ni mwema sana. Ni mwema. Inawezekana kweli kuna mambo yamejitokeza, lakini shetani ndiye amesababisha. Shetani ndiye ameleta. Kuna vitu vimejitokeza tu ambavyo vimeharibu ule wema ambao Mungu alikusudia. Sasa nataka nikupe kazi juu ya watu wawili tu, ambaye yuko kulia kwako na kushoto kwako. Utamke mema juu yao. Mema. Yaani utamke mema juu yao hao watu wawili. Mema ni chochote kilicho chema unatamka juu ya maisha, juu ya familia, juu ya ndoa, juu ya watoto, juu ya kazi, juu ya masomo, juu ya biashara, juu mema. Yaani utamke mema. Utamke mema juu yake, mema. Mema hao watu wawili. Utamke mema. Mema juu yao. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana? Jamani, tunafahamu mema eh? Mema ni kinyume cha mabaya. Utamke mema. Sijui utasema nini? Sema jema juu yake, abarikiwe anapoingia na anapotoka, apate fedha, apate uchumi bora, apate viwango bora vya maisha, apate. Tamka mema. Yaani mema. Watu wawili hao. Mema. Wapate mema kwa sababu wewe umetamka. Na kwa mema hayo Mungu akutazame na wewe pia. Mema. Hebu tamka sasa. Baba, katika jina la Yesu, nasema kila mmoja ainue kinywa chake. Tamka, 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 tamka. Inua kinywa, inua kinywa, tamka mema. Tamka mema, tamka, tamka, tamka. Tamka mema, tamka juu yao. Wabarikiwe, wapiganiwe na Mungu. Bwana apate kuwalinda. Bwana apate, tamka, tamka, tamka. Inua kinywa chako, tamka tu. Tamka, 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 tamka. Tamka mema, tamka, tamka. Tamka mema juu yao. Tamka mema juu yao, tamka. Nasema tena tamka. Tamka, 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 tamka. Yes. Bwana watetee, Bwana wapiganie, Bwana awe upande wao kwa jina la Yesu Kristo. Viwango vipya vya kiuchumi, viwango bora vya kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo juu ya maisha yao. Bwana akapate kuonekana, Bwana akapate kutenda, awapiganie wanapoingia, awapiganie wanapotoka pia, kwa jina la Yesu Kristo. Mema yaonekane juu yao kwa jina la Yesu. Bwana wape fedha, Bwana wape fedha, Bwana wape fedha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wape afya njema, wakae mbali na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa homa kwao, nakataa ndoto mbaya, nakataa pressure, nakataa kisukari, nakataa kansa, nakataa TB. Bwana wapafanyie mema na kuzidi kwa jina la Yesu Kristo. Mema yatokee. Tamka, tamka, usiache kutamka, usiache kuinua kinywa chako, usiache kusema kwa jina la Yesu Kristo. Tamka, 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 tamka juu yao, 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 tamka juu yao. Inua kinywa chako, sema neno, inua kinywa chako, tamka juu yao. Wabarikiwe kwenye mashamba, wabarikiwe kwenye biashara, wabarikiwe kwenye kazi zao, wabarikiwe Kwenye huduma, wabarikiwe kwenye maisha, kwa jina la Yesu. Matumbo yao ya uzazi yakapate kubarikiwa, watoto wao pia wakapate kubarikiwa, waume zao wakapate kubarikiwa, wake zao wakapate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila jambo ambalo wanafanya wapate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wabarikiwe wanapoingia, wabarikiwe wanapotoka, wabarikiwe wakiwa mijini, wabarikiwe na vijijini pia. Wawe juu wala si chini, wawe vichwa wala si mkia, wawe mbele wala si nyuma, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana watendee, Bwana watetee, Bwana wapiganie, Bwana washike kwa mkono wake wenye nguvu. Bwana awe upande wao kwa jina la Yesu. Adui akija kwa njia moja asambaratike kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote atakayenyosha mkono juu yao na awe amenyosha kidole katika jicho la Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo. Riposetapa shantaraboseka yeta yeta ramaseka labasika rapo. Wawe mbali na magonjwa, wawe mbali na homa, wawe mbali na ndoto mbaya, wawe mbali na ndoto za kutisha, wawe mbali na bahati mbaya, wawe mbali na mikosi, wawe mbali na kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Wawe mbali na vita dhidi ya shetani. Awagusa yeye nawe amegusa mboni ya jicho la Mungu. Awagusa yeye nawe amegusa mboni ya jicho la Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana watende na kuzidi, Bwana watende na kuzidi, Bwana watende na kuzidi, Bwana watende na kuzidi kwa jina la Yesu Kristo. Vipimo vya kujaa, vipimo vya kushindiliwa vikapate kuwa sehemu yao kwa jina la Yesu Kristo. Wanapovuna wapate vipimo vya kutosha kwa jina la Yesu Kristo. Wanapofanya biashara wapate faida, wanaposoma wafaulu kwenye masomo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana watendee na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Mtu akifuga mifugo istawi, mtu akilima mavuno yatoke, mtu akifanya biashara apate faida, yule anayesoma afaulu mitihani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, asante kwa wema wako. You are the mighty God. We give you the glory. Yeposetasikashai. Unastahili Bwana wetu, unastahili Mungu wetu. Oh, Bwana unastahili. Asante Bwana. You are the mighty God. Asante Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu wetu na ni Bwana wetu. Unastahili heshima Bwana. In the name of Jesus.